Mimi bora niondoke.
Kwa unaenda wapi?
Na nyumba nyingine.
Una nyumba nyingine wapi?
Kwa nini nalala kila siku silali usingizi usingizi?
Sasa unaona mimi ndo Mungu nakunyima usingizi.
Sio Mungu, unajua unachofanya bwana wewe.
Hizo nini? Nafanya nini?
Wewe unajua unachofanya.
Wewe nenda bwana wewe, kama na mambo yako endelea na maisha yako.
Alafu sikia kuna siku nyingine nakuja nikupige wewe.
Huwezi kunipiga. Unanipiga kwa kosa gani? Huwezi kunipiga.
Yaani ukikosea kuoa matatizo sana.
Hata mimi nimekosea kuolewa na wewe.
Yaani ukikosea kuoa utajuta.
Na haukuwa na mwanaume sahihi kwangu. Wewe nenda na maisha yako.
Yaani mwanamke huyu.
Nimeona unanipigia ndio maana sijapokea.
Muda wote huo.
Nilikuwa zangu hapo nyuma hapo, ndio maana nilikuwa sijataka kupokea. Vipi? Kuna shida?
Yaani hapa kaka kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Ina maana hujui chochote?
Sasa ningekuwa najua nisingekuuliza kwamba kuna tatizo gani.
Hapa tatizo lipo tena kubwa tu. Baba na mama wameachana leo hii.
Sababu ni nini hasa mpaka wao wakafikia hatua ya kuachana?
Hilo ndo tatizo. Ila tu wakati wanagombana mimi nilisikia baba alikuwa anamwambia mama, muda mrefu nimekuambia uache mchezo wako, umeshindwa kuuacha. Unanitia aibu kwa majirani na kwa wanaokuona unachokifanya. Kwa hiyo mimi naamua kuondoka na si mke wangu.
Sasa sikiliza nikwambie. Unajua sisi sasa hivi tushakuwa watu wazima. Na mambo kama hayo yakitokea kwenye familia yetu, wao hawaumii, ila sisi ndo tunaumia kwa sababu wale ni wazazi wetu. Na jambo kama hilo likitokea, hata mtu mwingine akisikia kidogo inakuwa utofauti upo. Watu wazima wanakuja kuachana kweli? Inabidi tukae nao chini, tuongee nao ili tujue nini tatizo.
Nimekuelewa kaka. Sasa sijui hapo tutaanza kuzungumza na nani, baba au mama?
Hapo kikubwa kwanza lazima tuongee na mzee, kwa sababu mzee yeye ndo mwenye tatizo, kwa sababu mpaka imefikia hatua yeye ya kuondoka hapa nyumbani kutuacha sisi. Unajua yeye ndo anajua nini tatizo. Kwa hiyo lazima tuongee na mzee, tukishaongea naye, tukishaelewa nini tatizo ndio tutaongea na mama. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa.
Vipi umepika?
Chakula tayari.
Basi fanya hivyo maana da.
Ngoja nikupe basi.
Naona umekuja muda mrefu. Alafu mko kimya tu. Kwa nini muongei chochote? Kwa nini hamuongei chochote?
Mzee, unajua sisi tumekuja, kuna jambo tunahitaji kujua. Kwa sababu mpaka leo mnatuacha kwenye maswali ambayo sisi tunashindwa kuyajibu. Sio wewe, sio mama. Mpaka sasa sisi hatuelewi kuna tatizo gani kati yenu. Na wewe kama hivyo mzee umeondoka nyumbani, umekuja kuishi huku peke yako, umetuacha sisi peke yetu. Hatujazoea hivyo. Tangu tunakuwa mpaka leo hii sisi tuko pamoja na wewe, tuko nyumbani pale pamoja na mama. Lakini leo hii umeondoka peke yako, wala hujatuambia sisi kwa nini, kuna shida gani?
Yaani mnataka kujua siri ni kwa nini baba yenu nimeondoka nyumbani. Mnataka kujua siri?
Ndiyo tunataka kujua.
Vijana, wakati uko mtoto mdogo kabisa, tukiwa kitandani wewe na mama yako, ulipotea.
Ndio baba.
Ulipotea. Tukahangaika sana kukutafuta. Lakini nikaja wazo. Nikaenda kutafakari. Nikachukua udhu. Nikamwomba Mwenyezi Mungu baada ya raka mbili ulirudi kitandani. Nikaona sio bure, kuna michezo inachezeka. Siku moja ambayo ndio ya hatari zaidi. Asubuhi naamka nakuta miguu inateleza. Miguu inateleza. Nawasha taa nakuta damu imetapakaa. Damu nyingi sana chumbani. Namuuliza mama yenu, mbona kuna damu? Anasema nitakuwa ni mimi labda.
Sasa namuuliza kitu gani kimesababisha damu yote hii? Damu nyingi bado mbichi. Kwa hiyo toka siku hiyo nikaanza kuwa na mashaka na mama yenu. Kwa hiyo kwa ufupi tu mama yenu ni mchawi.
Mama ni mchawi?
Tena anashirikiana na wanaume kwenye matendo yake.
Sasa mzee, ngoja nikuulize kitu kimoja. Kama mama yetu sisi ni mchawi, miaka yote hii tunaishi naye hivi, kwa nini asitule nyama? Si wachawi wanatoa watoto wao sadaka, wanakula nyama watoto wao. Kwa nini miaka yote hiyo sisi akatuacha tukaishi mpaka leo hii tupo na umri huu?
Mimi ni baba yenu. Wakati mko wadogo nisingeweza kuwapa siri hii. Sasa hivi mmekuwa karibu na olewa wewe. Karibu na wewe na familia yako. Ili kuto kuharibu familia yangu lazima nikae pembeni. Na mmefanya vizuri sana kuja kuniuliza swala hili. Linahitaji siri kubwa. Na ndio maana nikauliza mnavifua?
Sawa, hata kama, lakini mzee, wewe angalia jinsi sisi tulivyo bwana. Kama kuna tatizo lingine wewe na mama, tuambie kuna shida gani. Lakini habari za kutuambia sisi mama yetu mshirikina.
We kelele, usinipande.
Nakupanda vipi wakati nakwambia ukweli? Kama ingekuwa hiyo mama yetu.
Nakwambia usinipande kwa sababu wewe mtoto mdogo. Hivi umeshawahi kuona sikio likazidi kichwa? Mimi na wewe nani alomzaa mwenzake? Nayajua mengi sana ambayo hamuyajui.
Mimi hilo swala bwana, mimi sikubaliani nalo. Kama kuna shida nyingine wewe na mama, wewe uniambie, utuambie tu nini tatizo. Lakini habari za kutuambia sisi mama yetu mshirikina, mimi sikubaliani na hilo mzee. Miaka yote mbona sisi tunaishi naye?
Naona sasa sikio limezidi. Wewe rudi hapa. Wewe Fadhili.
Kafadhili?
Ambasu gani?
Sijui baba.
Imefikia anakosa kuwa na nidhamu namna hii. Anavuta bangi.
Sijajua baba.
Bah! Lakini nakwambia mgogoro umekuwa mkubwa sana. Mimi nakuomba uwe makini sana na Fadhili pamoja na mama yenu. Na kama utakosea utakwenda Lungumai.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Ila naomba nimpate Kafadhili.
Sawa.
Kafadhili? Kafadhili, mbona muondoka haraka?
Sikiliza nikwambie. Unajua mimi sio mpuuzi kama ulivyokuwa wewe mpuuzi. Kwa hiyo ulitaka nikae pale nimsikilize maneno yake anayoongea. Wewe amekuingia akilini kabisa. Mimi sitokubali kuambiwa mama yangu mchawi. Kama ana sababu zingine za kusema yeye kaondoka nyumbani, atuambie. Sio habari za kutuambia sisi mama yetu mchawi. Mbona hajatuua tangu kipindi hiko tuko watoto wadogo?
Lakini sisi tumetaka kujua.
Hata kama tunataka kujua, lakini yeye sio mtu wa kutuambia habari hizo. Kwa hiyo ina maana miaka yote anaishi naye, kwani alikuwa hajui kama yule mchawi? Ndio aje kuachana naye sasa hivi?
Lakini usimwambie mama, italeta mtafaruku mkubwa.
Nisimwambie? Kwa nini nisimwambie? Mimi sio mpuuzi kama ulivyokuwa wewe. Mimi nitamwambia mamangu, kwa sababu inaniuma sana kuniambia mimi mamangu mchawi. Mamangu mimi mchawi? Kweli? Wewe vipi bwana? Wewe kama unamsikiliza babako, wewe msikilize babako.
Basi tuache tukuhusu.
Unasema kwa sehemu gani? Wewe vipi, mbona uko?
Kuna matatizo tu madogo madogo mamangu. Yananisumbua kichwa changu tangu jana. Mama, jana mimi na vijana tulienda kwa baba. Na sababu ya kwenda kwake, si tulikwenda kumuuliza kuhusu hili swala la yeye kuhama hapa nyumbani. Ili tujue tatizo kitu gani kilichomfanya yeye aondoke nyumbani. Lakini kitu ambacho nilichokutana nacho huko, majibu aliyotujibu mzee ndio amenivunja moyo kabisa, mpaka unaona hapa nimekaa hapa nawaza nafikiria.
Sasa kakufanyaje? Ndio maana nakwambia kakufanya nini? Na wewe na babako hamuivi kila siku kesi.
Ni bora yeye angekuwa tu anipendi tu, ningejua kwamba mzee kaamua hivyo yeye anipendi. Lakini mzee anadiriki kutuambia sisi kwamba wewe ni mshirikina mchawi.
Mimi mchawi. Mimi mshirikina.
Ndio alivyosema hivyo, na sikuwa peke yangu, nilikuwa mimi na vijao.
Nadhani kuna kitu ananitafuta babako. Kuna kitu anachonitafuta. Mimi mchawi leo hii.
Yaani nyinyi mngefikia hapo mlipofikia, ningekuwa mimi mchawi. Na nimemloga nani? Eh? Yaani sasa hivi amefikia sije kunichanganisha na watoto. Kweli mimi mchawi?
Mimi hata hilo swali nilishamuuliza. Nimwambia mzee, kama mama yetu kweli angekuwa mshirikina, kwa nini sisi asingetutoa sadaka tangu tupo watoto? Mpaka sasa hivi tumefikia umri wa kujielewa hii. Leo hii wewe unakimbia nyumbani unasema mama yetu mshirikina. Kama kuna tatizo lingine mzee tuambie. Yeye anang'ang'ania hilo hilo, anamwambia mama yenu mshirikina, ndio maana sitaki kukaa pale nyumbani, simtaki.
Hili swala lazima lifike kwenye familia. Mimi leo hii mchawi. Mimi hapa nilimfanya nini mpaka aniongelee mbele ya watoto mimi ni mshirikina?
Na mimi akikataa mimi nitakuwepo shahidi. Mimi nitakuwepo shahidi kwa sababu kaongea mbele yangu mimi, mbele ya vijana, kaongea hilo swala kwamba mama yenu ni mshirikina, simtaki.
Nimewalea wanangu toka mkiwa wachanga mpaka hapo mlipofikia. Nimekuwa mimi mchawi leo. Yeye mwenyewe yuko hai sasa hivi. Anachokitafuta kwangu atakipata. Mimi naenda kwenye kikao.
Kwa hiyo unarudi saa ngapi sasa?
Sio muda mrefu narudi. Usijali mwanangu, wala usiwe mnyonge. Leo limeisha hivi. Usiwe mnyonge.
Bwana Wadevu, nimekuja ndugu yangu unishauri.
Naam.
Toka nimeachana na mke wangu nimekuwa na wakati mgumu sana, hususani katika familia yangu. Yule kijana wangu yule, nadhani unafahamu, Fadhili, amekuwa na matatizo sana kwa sababu amekuwa akishirikiana na mama yake.
Sana.
Sasa napata changamoto nyingi sana.
Mimi nishukuru sana kwa ujio wako. Umekuja kufanya jambo zuri sana kuniomba ushauri mimi. Umefanya jambo la maana kwa sababu mwanamke alikuwa anakuweka uchi sana. Mwanamke ulimuoa alikuwa mchawi. Na mfanya bahati nzuri kumwacha. Tunashukuru ila alhamdulillah. Lakini wewe binadamu na sisi tunakuamini na jamii yote ilikuzunguka inakuamini na watu wa msikitini. Leo hii unavyoishi, unakula, unashiba na upo strong. Je, ukishashiba unafanyia wapi starehe yako?
Hapo umenigusa sana sana, umenigusa sana ulivyogusa swala la mke, yaani mwili wangu wote umetetemeka. Unajua sisi viongozi wa kidini tuna mitihani sana. Mungu anasema atatupima. Katika vitu ambavyo tunapimwa ni pamoja na wake zetu na watoto wetu. Sasa ndugu yako nimepata mtihani baada ya kukosea kuoa. Mtihani mzito sana shehe wangu.
Tafute mke uoe. Tafute mke uoe kwa sababu sasa hivi ishaanza minong'ono.
Wazo lako ulilonipa ni zuri sana. Lakini itabidi niamke usiku, nifanye ibada za usiku kumwomba Mungu anitafutie mke alikuwa mwema, nimkabidhi Mwenyezi Mungu. Na ninaamini Mwenyezi Mungu kupitia maandiko yake, maneno yake hayaanguki patupu. Nitapata mke mwema.
Ni sahihi kabisa. Inshallah Mungu atufanyie pesi katika hilo. Hilo swala lipite salama.
Mimi nadhani kwa sababu muda unakimbia sana na leo ni siku ya Ijumaa, nikushukuru sana. Shukrani, tutaonana tena. Mimi naenda kujiandaa kwa ajili ya Ijumaa.
Ah, basi haina shida. Tuanze tuote tuongozane. Ah, inshallah.
Karibu mwenyekiti.
Sitaki kukaribia, nimeshakuja na nimefika. Kunikaribisha haina umuhimu.
Lakini mwenyekiti, salamu kwanza ni jambo la muhimu ndugu yangu.
Salamu hili nisaidie nini? Kilichonileta ukijui? Na kuuliza Mama Fadhili, kilichonileta ina maana wewe ukifahamu?
Ndio maana nimekukaribisha, lakini pia salamu ni kitu cha muhimu sana mwenyekiti.
Salamu Mama Fadhili kwangu mimi haina umuhimu. Nimekuja kutekeleza wajibu tuliokubaliana. Basi
Mwenyekiti, nakuomba nielewe. Unajua sasa hivi yani hata familia yangu sasa hivi tuko kwenye migogoro kwa swala hilo hilo moja. Eh? Mume wangu ameenda kuambia watoto kwamba mimi ni mshirikina. Na sasa hivi watoto yani hawanielewi. Mfano nikimtoa mtoto leo, unafikiri itakuwaje?
sisi tulikuwa tumekubaliana baina wewe na chama chetu. Uliomba wewe mwenyewe siku 7. Ina maana wewe ulivyokuwa unakula kwa wenzio ulikuwa unajisikia la. Ushatoa watoto wa watu. Tumekula nyama za watu kwa pamoja. Leo kwa nini unakuwa mzito kwenye jukumu la kwako kutoa cha kwako?
Mwenyekiti, naomba unielewe. Najua kabisa kwamba
Mama Fadhili, sikiliza bwana. Sina haja ya kukuelewa. Nimekuja hapa. Nataka jibu hili moja. Nataka utekeleze majukumu.
Tuliyokugea. Nadhani unanielewa Mama Fadhili.
Nimekuelewa mwenyekiti. Nimekuelewa vizuri sana.
Sasa kama umenielewa tekeleza.
Basi tulia basi.
Haya, nasikiliza.
Naomba siku tatu. Siku tatu tu.
Uliomba 7, leo 3. 3 na 7.
Najua ni 10 lakini sasa naomba na kuomba.
Sina cha kuniomba hapo Mama Fadhili. Tunachotaka utekeleze.
Mwenyekiti taratibu basi.
Wewe ungetaka utaratibu tusingefikia huku. Na ungetaka kimya kimya basi tusingefikia malaika wa kimya kimya, ile maana tungemaliza na huko huko pasipo mimi kufika hapa kwako.
Mwenyekiti kwa muelewa basi. Kwa muelewa mwenyekiti, kwa muelewa, wewe ni binadamu kama mimi, eh? Mimi nitalitekeleza hili lakini naomba siku tatu, tatu tu mwenyekiti, tatu tu.
Mama Fadhili, okay. Nishakubeba. Hii nakubeba kwa mara nyingine ya mwisho. Sitarudia tena kukubeba. Nakupa hizo siku 3. Naomba zikamilike. Zisipokamilika ndani ya hizo siku 3, Mama Fadhili utaniona mbaya. Hili sitaki tena msamaha na wala sina maombi na wewe. Kinachotakiwa matekelezo. Maisha. Kwa heri. Nikija tena na jambo likamilike.
Karibu shangazi.
Asante. Hujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marahaba. Haya, hajambo kaka yako?
Ajambo.
Yuko wapi ni?
Alikuwa hapa muda sio mrefu.
Na babako nimemkuta.
Baba amehama, aishi hapa kwa sasa. Anaishi kwenye banda la bondeni kule.
Sasa hizi salamu itabidi umfikishie wewe. Umwambie hivi ahakikishe tunaonana mimi na yeye leo hii. Kabla jua lijazama. Tuwe tumeonana.
Ndio shangazi.
Sasa usipofikisha hizi salamu, mimi nitajili na wewe.
Kwani kuna tatizo gani uwe na baba shangazi?
Tatizo lipo tena kubwa sana.
Mimi nimekuja na lengo kubwa la kuja kwako ni kuja kufuata wito wako. Nimesikia unaniita. Kwa sijajua unaniitia nini.
Ni kweli nilikuja kwako nikakukosa, nikaamua kuachia ujumbe watoto, na nashukuru wamekufikishia ujumbe wangu. Kaka, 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 ni mara ngapi nimekuita?
Nimeitika. Umeniita mara tatu.
Ukikosa thamani machoni, basi ujue na moyoni hauna nafasi.
Unakusudia nini?
Hata ikidondoka sindano pale uwanjani kwako, mimi lazima nitapata taarifa.
Sijakuelewa.
Kaka, umewezaje wewe kuwaita watoto na kuwaambia maneno mazito kama yale ya kumhusu mama yao? Mkeo mwenyewe kaja kwangu hapa na kunieleza hayo mambo.
Ni sawa. Sasa mimi nadhani hajakueleza mambo yote. Sijui kama unafahamu kwamba wifi yako ni mchawi, na ndiyo sababu iliyopelekea mimi kumwacha. Mimi ni mtu wa dini, naongoza waumini kibao wanategemea mimi, lakini leo hii ndani niwe na mchawi, siwezi kuendelea naye, na ndio maana nimemwacha.
Hata kama ni mchawi, kaka, kupaswa kuambia maneno hayo watoto. Wewe ni kama unaleta uhasama kati ya mama na watoto hapo. Ungeacha watoto wajionee wao wenyewe.
Sasa dada, unaweza kunishauri labda tufanyaje? Nifanyeje fanyeje kwa mfano?
Yaani nataka ukamwombe radhi mke wako.
Ah, mke wangu nirudie yule mwanamke?
Ndio.
Kwa mke wangu hapana.
Ndio. Huo ni ubaya kaka. Kakaangu, kubali hapo umekosea.
Mimi nimekuelewa. Mimi naomba yaishe. Mimi naondoka. Hivi nyinyi mnataka niongee nini? Niwaambie kitu gani pale kwenye Lewa? Nimekuiteni kwenye kikao. Mpaka sasa hivi kakako hayupo. Yuko wapi Fadhili?
Mimi sijamuona.
Mwambie Fadhili sikio halizidi kichwa. Inaonekana kuna mchezo mchafu anacheza yeye na mama yake. Hivi nakumbuka siku ile nilikwambia hii ni siri. Nilikuiteni nikakwambia hii ni siri. Na msiitoe siri hii. Ni nani aliotoa siri ile?
Mimi sijasema chochote baba. Itakuwa Kafadhili ndo amesema.
Na hata ile siku ambayo tunatoka hapa, nilijaribu sana kumzuia asimwambie chochote mama, lakini yeye alimwambia kunielewa.
Fadhili amekuwa mtu mbaya sana. Fadhili ananiumiza kichwa na mama yake. Fadhili na mama yake wananipasua kichwa. Imefikia wakati mimi na dada yangu ambaye ni shangazi yenu hatuelewani kabisa, ni ugomvi. Anakuja hapa dada yangu ananiongelea mambo ya ajabu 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 ajabu, jazba zinanipanda, lakini yule ni ndugu yangu, kwa sababu ya maneno tu ambayo nilikwambia ni siri. Lakini mama yenu kuna kitu anatafuta. Kamwambie Fadhili, baba anasema sikio halizidi kichwa. Na mama yenu nakwambia jengine usimwambie, dawa yake inachemka. Ila nakusisitizia muwe makini sana na mama yenu na Fadhili. Ukikosea usije ukaenda Lungumai.
Lungumai?
Lungumai. Kuna watu wengi wanakufa bila hatia, wanaenda huko Lungumai.
Sawa baba, nimekuelewa.
Bwana Madevu, mimi nakushukuru sana.
Naam.
Tena zaidi ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutufanya kuwa marafiki tu. Pamoja Uislamu umetuunganisha, lakini kwamba tumekuwa marafiki zaidi.
Ndio.
Nashukuru kwa ushauri wako sana.
Alhamdulillah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Baada ya kufanya visomo na dua zile za usiku, kama nilivyosema nitasali salati istikhara, Mwenyezi Mungu jambo letu amelijibu mapema kabisa. Nimeshapata mtarajiwa wangu.
Alhamdulillah. Jambo la kushukuru sana.
Sana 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 sana.
Mashaallah. Naam.
Tena anasema jambo hili lisichelewe, ndani ya wiki moja tulikamilishe. Na mimi nikaona halina mashaka, nikufuate uliongoze tena, uwe mshenga katika jambo hili.
Ndio. Haina shida.
Uwe mshenga, unipelekee barua. Na huwezi kuamini bwana, nimekwenda mtaa wa pili hapo, katika pita pita yangu, mara nikakuta moyo unalipuka baada ya kumwona kuna binti moja. Unajua binadamu tumeumbwa na matamanio, lakini Mwenyezi Mungu anasema chagueni mwenye imani.
Sahihi kabisa.
Mtoto ana stara. Baada ya kufuatilia kuuliza, alhamdulillah, imani ipo, ni mtu wa Mungu. Kwa naomba jambo hili shehe wangu ulisimamie. Jioni nitapitia kwa ajili ya kukuletea chochote kitu ili barua ile uitilie uzito kidogo.
Mimi nifurahi sana. Na hili swala limeisha, mimi nitalisimamia. Mambo yatakwenda vizuri, alhamdulillah. Jambo la kushukuru sana.
Alhamdulillah.
Ila haina shida, hilo ndoa shaka jua hilo. Na huyu mchumba mwenyewe umemwona wapi? Samuza akafurahi, kumbe sijajua mchumba amepatikana sehemu gani.
Kwa kweli ni sehemu ambayo sikutegemea sana.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amenionyesha sehemu ambayo sikutegemea kuingia, kwa Sheikh Nasri. Kwa Sheikh Nasri pale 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 ndio dhahabu imepatikana pale.
Alhamdulillah, kwa Sheikh Nasir. Allahu Akbar.
Sasa mimi nakuomba isitimie wiki. Baadaye nitapitia jioni nikitoka mjini ili kwa ajili ya kukuletea kile chochote kwenye barua.
Ndio.
Kesho uiwasilishe barua.
Basi inshallah kila la heri.
Jazakallah. Shukrani sana. Mimi nakushukuru. Wewe nikuache kwanza kidogo. Maana najua bado una nani hapo unakutafuta uradi kidogo.
Mama, maji haya hapa.
Ulijuaje mwanangu kama nina kiu? Asante, nashukuru sana mama. Rahma mwanangu,
Ndio mama.
yule mama Kitoi ananongwa.
Hii mama, sio vizuri kumsema mtu, hata dini hairuhusu hivyo.
Hebu tuachane na hayo mambo, tuongelee mambo yetu.
Sawa mwanangu, nimekuelewa mama. Unajua mwaka huu karibu karibu karibu.
Hodi hodi hodi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za hapa?
Nzuri za nyumbani.
Shikamoo.
Marhaba, mnaendeleaje?
Kwema za huko tokako.
Alhamdulillah. Sheikh Nasiri nimemkuta?
Sheikh Nasiri umemkuta yupo ndani. Rahma mwanangu, mwite mjomba wako.
Ah, vipi hali dada?
Tunaendelea vizuri, sijui za kwako.
Tuna habari gani?
Sisi tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Wazima wazima wote.
Wazima, sijui wewe utokako.
Na mimi nashukuru Mungu.
Karibu, tunashukuru sana, sisi tupo.
Haina shida, haina shida, tupo wote kwa pamoja.
Ah.
Mama, mimi naenda, naona muda umeenda. Niwahi madrasa kwanza.
Mwanangu. Haya mama, mimi nakutakia kila la heri. Haya.
Oho. Sheikh Madevu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Vipi hali bwana?
Alhamdulillah, vipi habari bwana?
Safi za huko.
Kwema kabisa.
Wema za nyumbani.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Za huko tokako bwana.
Nashukuru Mungu bwana.
Familia?
Wote hawajambo.
Karibu sana shehe wangu.
Huu mguu wa kwako?
Shehe hapana, mguu wangu nao mwenyewe bwana.
Ujio huu wa kwako wewe.
Haya, karibu sana. Sasa tunatoka chemba au tutazungumza hapa hapa?
Hapa na mazungumzo hapa. Mazungumzo ya kale hapa hapa tuongee tu, haina haja kutoka chemba.
Tukae hapa hapa. Inshallah khair. Karibu bwana. Karibu sana.
Habari za hapa.
Sasa vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Uko tokako?
Mimi huko nitopako nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Vijana?
Wote hawajambo.
Naam shehe wangu.
Bwana, huu ujio wa kwako
Ndio, karibu sana mzee Madevu.
nimekuja hapa kuleta posa.
Sasa leo mzee, mimi ndo majibu yangu nimeyapata ambayo nilikuwa natafuta kila siku. Kumbe mzee wewe unatusumbua sisi, unatuhangaisha. Umetoka nyumbani umekuja kuishi huku, unatuambia mama yetu mchawi, kumbe una mwanamke mwingine unataka kuoa kimada.
We Fadhili, we ni mtoto mdogo, hata ukoko haujakuisha. Usinipande. Mimi ni baba yako mzazi.
Sikiliza mzee.
Mimi ni baba yako mzazi.
Sawa mzee.
Nina maamuzi yangu. Wewe ni katika familia tu, huna maamuzi yoyote.
Sikiliza mzee, unajua mara nyingi sisi tunapowaambia ukweli nyinyi wazee wetu mnakimbilia kusema sisi kwamba sisi tuna tabia mbaya, mara tunawatukana, lakini kwamba ukweli uko hivyo. Haiwezekani wewe ukamwacha mama yetu bwana. Mama yetu kwani amefariki? Mama yetu ana tatizo gani? Habari za uchawi. Wewe kila siku ulikuwa unaniambia mimi niwe mvumilivu. Sasa wewe leo hii umeshindwaje kuwa mvumilivu na umekuja huku unataka kuoa mwanamke mwingine kweli hiyo?
Posa.
Taji kuoa katika mji huu sisi.
Basi karibu Sheikh Madevu.
Shakaribia.
Naam, naam.
Haina shida, shakaribia.
Ndio.
Kwanza nashukuru kwa kunipokea na kwa kunijali, alhamdulillah kabisa.
Awe ndugu yangu bwana.
Ndio.
Lazima nikukaribishe bwana. Hapa kwako.
Shenasi.
Naam, naam Sheikh Madevu.
Jambo la kheri sana. Basi bwana, kuna mzigo nimekuja nao hapa.
Ndio.
Inabidi niufikishe.
Naam.
Kufanya ile jambo nililotoka nalo huko mpaka nafika hapa. Bwana, mzigo wangu huu. Hiyo posa
Naam.
tumekuja kuchumbia Shenasi nyumbani kwako.
Ndio kutoka kwa Sheikh Matumbo eh?
Naam, naam, kutoka Shematumbo.
Naam, naam. Basi jambo la kheri, na mimi nikwambie tu Sheikh Madevu karibu sana. Tupo pamoja. Huu ujumbe umefika. Ujumbe umefika na mzigo nimeuona.
Alhamdulillah. Bwana.
Unataka kuanza na mambo yako bwana.
Basi basi basi.
Mnapika pika kidogo ndani bwana shehe wangu bwana. Wacha tusipoteze muda. Basi shekhe, tutawasiliana, tutakupa majibu.
Haina shida.
Karibu.
Haya bwana, asante bwana.
Karibu, sisi tunashukuru sana kwa ujio wako.
Haina tabu.
Haya.
Haya jamani, Tutaonana.
Asante sana.
Dada, kama ulivyoona posa hii imeletwa.
Ndio.
Wacha nifungue kwanza niangalie kilichokuwa humo ndani yake.
Hapana kaka, ngoja kwanza, kwa sababu sisi tuna wenzetu, inabidi tuwajulishe wale wenzetu kuna jambo fulani, ili tuje tusikilize wote kwa pamoja. Utakapochukua maamuzi wewe peke yako itakuwa hatujawatendea haki.
Sawa dada, nimekuelewa. Wacha nifanye hivyo kama ulivyosema.
Sawa.
Basi ngoja nihifadhi ndani ili baadaye tupate kuwasiliana na wenzetu tujue jinsi ya kufanya.
Sawa kaka.
Ngoja nihifadhi dada.
Haya.
Usije ukaichukua bwana.
Ah, mimi sichukui.
Oh.
Nimekuelewa kaka.
Haya.
Ninaweza kuoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne kwa mujibu wa dini inavyosema. Dini yetu inatoka sawa. Endapo mnakosa uvumilivu kwenye ndoa, oeni mwanamke mwingine.
Ukikosa uvumilivu, ongeza mwanamke mwingine.
Sasa wewe umeshindwaje kuwa mvumilivu mpaka umefikia hatua kama hiyo?
Lakini kaka,
Alafu wewe, mimi siongei na wewe. Mimi naongea na mzee. Haya mambo ya kiume ujue, wewe hayakuhusu.
Mwacha ongee.
lakini huyu ni baba yetu.
Sawa, kama ni baba yetu. Leo na kesho na kesho kutwa utakuja wewe, utaolewa, utaletewa mambo kama hayo. Wewe unafikiri utaridhika? Unafikiri mimi wewe niumi kwa mamangu?
Wewe kama umefanya maamuzi ya kushirikiana na mamako, sio mbaya, endelea. Naona una homoni za kike.
Ah, sawa, mimi na homoni za kike, lakini kumbuka kwamba mimi nina homoni za kike, nimezaliwa na mwanamke. Na lazima nikwambie ukweli. Hakuna mtu atakaye kuambia ukweli zaidi ya mimi, kwa sababu mimi ndo mwanaume mwenzio. Sasa ngoja nikwambie.
Kwa hiyo ndio maana huna mpango wa kuoa.
Okay, ngoja nikuelezee kitu kingine cha msingi. Kuanzia leo hii mimi sitohusika jambo lolote kuhusu wewe unaoa, sijui unachukua mwanamke mwingine. Sina haja na mama mwingine. Mimi mama yangu ni yule ananitosha basi.
Vizuri sana. Maamuzi yako mazuri sana.
Na hutoniona hapa kwako, mimi siwezi kuja hapa.
Na nakwambia siku ya ndoa siku napikwa ubwabwa, nisione sura yako.
Siji.
Usije.
Na hutoniona mimi kwenye ndoa yako.
Abja. Na wewe unashirikiana na kakako?
Hapana baba, mimi huyu ni mzazi wangu na mimi ni mtoto. Hayo majukumu siwezi kuyaingilia kwa sababu ni majukumu ya wazazi.
Wewe una akili timamu sana na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki kwa sababu utakuwa mwanamke mwema. Asante.
Mimi naondoka.
Sawa, wasalimie nyumbani.
Sawa baba.
Mama, unajua kaka, simu mimi nimekachoka. Yaani kila siku mimi natumia simu hii ndogo, nashindwa kunipa hiyo simu na mimi nitambe bwana.
Kweli?
Unanyanyasa sasa watoto wadogo tu hata ndevu hawana, wanatumia hizo simu. Wakati mimi mamangu unayo simu hiyo unashindwa kunipa mwanao.
Kwa hiyo tubadilishane. Ah, lete.
Nipe.
Muone. Usijali, nitakununulia simu mwanangu. Usijali.
Kama ndio mimi sitaki ahadi, kila siku unaniahidi tu.
Unataka kama hii? Basi usijali, wiki hii kabla haijaisha kabisa.
Okay. Na mimi nitambe, nivimbe.
Aswa.
Ah, utaona. Ila mama sasa kuna jambo moja mimi linaniumiza sana kwenye kichwa changu.
Jambo gani?
La huyu mzee huyu mkuu wa kaya huyu mzee wetu huyu.
Babako.
Mzee kujifanya yeye ana hasira, kasusa, hataki kukaa hapa nyumbani, sijui haelewi mambo ya hapa, kaondoka zake huko chini. Kumbe mzee bwana ana taratibu zake, anataka kuoa mwanamke mwingine. Mzee kujifanya yeye ana hasira, kasusa, hataki kukaa hapa nyumbani, sijui haelewi mambo ya hapa, kaondoka zake huko chini. Kumbe mzee bwana ana taratibu zake, anataka kuoa mwanamke mwingine.
Anataka kuoa? Babako anataka kuoa?
Anataka kuoa mwanamke mwingine. Kuna mwanamke tayari anataka kumuoa na inategemea wiki hizi hizi za karibuni hizi.
Babako.
Sasa mimi mamangu, mimi nishakupa taarifa mimi ya uongo.
Hey. Kwa kumbe sababu zote hizo alikuwa anachanganya changanya na changanya changanya, kumbe alikuwa na mwanamke, si ndio?
Ana mwanamke wake katuita mimi na vijana, anatuambia wanangu, mimi nataka nioe, nimepata mama yenu mwingine nioe. Mimi hapo hapo ndo mimi sijamchelewesha.
Eh?
Hapo hapo nikamwambia mzee, bwana, taratibu zako unazoenda nazo hizi mimi sijazipenda, kwa sababu mama yetu yupo, hajafa wala hajaenda sehemu ya mbali, labda na matatizo, sema labda anaumwa. Mama yupo mzima, yupo pale nyumbani, mnafanya shughuli zenu kama zamani, sawa. Leo hii inafikiaje hatua wewe mzee kwenda kuoa mwanamke mwingine? Sasa mimi sina shida ya huyo mama.
Kumbe mzee wako ana tabia mbaya kiasi hicho. Yaani haya ana haya wala hajui vibaya. Kumbe hapa alikuwa ananivuruga, anajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakitegemea, si ndio? Kumbe ana mwanamke.
Ana mwanamke mwingine. Sasa wewe mama unatakiwa wewe upambane, mzee arudi hapa nyumbani bwana.
Anijui huyo.
Sisi tunaishije peke yetu bwana?
Wewe subiri, utaona, utashuhudia. Mimi si ndo mama yako? Utashuhudia.
Na mimi nakuamini.
Ha?
Mimi nakuamini mama. Nakuamini sana. Ndio maana nimekwambia.
Na kwa
Nimekuelekeza vizuri tu. Mimi mzee mpaka nafikia hatua mzee nikimwambia kitu kidogo tu, mzee ananiwakia.
anakupandishia.
Yaani hataki. Sasa hivi nenyewe salamu nikimsalimia tu mzee shikamoo. Ananiangalia yani kama kaona sio mdudu gani.
Tulia mwanangu, hanijui mimi ni nani. Aoe atakiona cha moto. Yaani nitamuonyesha show huyo mpaka maji atayaita mma. Utashuhudia.
Yeye na vijaa na yeye. Yeye akimwambia kitu avijawa basi hapo mzee kila kitu yana kiko sawa.
Achana naye, mimi nawajua mambo yao ya kijinga wale, achana nao. Achana nao. Wewe ni mwanangu. Tena mwanangu kweli, mwanangu kipenzi. Umesikia?
Sawa.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia wiki ijayo nitakununulia simu.
Basi na mimi nitaenjoy kina kitoi, kina kitoi mbona watanikoma?
Hilo swala mwanangu niachie.
Kila siku watakuwa wananifollow tu mimi tu. Muda wote niko hivi.
Lakini utumie simu kwa faida.
Ah, mama tena wewe kwa nini sasa usitumie kwa faida?
Na nenda kaniwekee miguu ya kuku kule, mama miguu ya kuku leo.
Na leo mapema. Mama Juma sasa hivi kashaandaa.
Na kachumbari kibao.
Mapema.
Hivi dada, hivi Rahma nyinyi ndani yupo kweli?
Rahma yupo.
Yupo. Basi mwite aje.
Rahma, Rahma, njoo mama. Kaa hapa mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Salama za huko?
Safi za siku mbili tatu.
Salama.
Haya mama. Sasa Bibi Rahma, imeletwa posa ya Shekhe Matumbo, unamfahamu?
Ndio. Ndio nafahamu.
Basi Shekhe Matumbo ameleta posa kwa ajili ya kufanya nusra. Tulitaka tukuulize, je, upo tayari mwanetu kuolewa na huyo Matumbo, Shekhe Matumbo?
Ndio, nipo tayari.
Upo tayari? Huna kikwazo naye? Mwenyewe umeridhia? Kwa hiyo unatuambia sasa tupokee tu. Tupokee mahali sasa.
Ndio.
Sawa sawa mama. Basi haina shida dada.
Abe kaka.
Mimi nimesikia kwamba bibia mwenyewe amekubali na yupo tayari. Labda kama una mawili matatu ya kuongea na mwanao haina shida. Ila mimi naona kama ningekuwa ni vyema ungemruhusu angeendelea na kazi.
Mimi sina mengi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili. Tumwombe Mungu atusimamie ili jambo lipite salama. Nenda mwanangu, kaendelee na shughuli zako.
Sawa.
Haya.
Na ukatulie tena kwa acha mwenzio naye. Hili swala tusilipe sana uzito, tukaliweka na uswahili uswahili mwingi. Sisi maswala hayo hatunaga bwana. Baada ya bibia amekubali, tufanye mpango wa kumwita yule mshenga kuja kumpa majibu yake, basi jambo lipite la kheri.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Hakuna shida. Kikubwa tumwombe Mungu tu atusimamie ili jambo lipite kwa uharaka.
Na msiweke yale mambo yenu tena. Sijui nini, sijui usingizi wa mwali, sijui usingizi wa bibi au mnao.
Hamna kaka. Hayo haya.
Haya, haina shida dada yangu.
Mama, afadhali umerudi.
Kuna nini?
Fadhili anaumwa, ana hali mbaya sana.
Anaumwa kuanzia lini?
Tangu muda ambao umeondoka.
Kwa hiyo yuko wapi?
Yupo ndani.
Anaumwa nini?
Mimi sijui, ghafla tu hali imebadilika.
Kuna mtu yeyote ambaye umeshamwambia?
Hapana, nilitaka kwenda kumwambia baba lakini nimeshindwa kutoka.
Usimwambie mtu yeyote kuhusu ugonjwa wake, sawa? Mimi nitajua jinsi ya kufanya. Usimwambie mtu yeyote.
Hata baba mama
Nimekwambia usimwambie mtu yeyote. Kwani baba si mtu? Yuko wapi? Yuko ndani?
yupo ndani.
Mwenyekiti? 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 Mwenyekiti, umefanya nini?
Vipi Mama Fadhili, mboni kelele?
Umefanya nini? Lakini umefanya nini? Mnanifanyia nini lakini mwenyekiti, eh? Yaani kweli mwenyekiti mimi mtaweka wapi sura yangu mwenyekiti? Kwani mnanifanyia hivyo? Ni kwa nini lakini? Tumeongea nini lakini?
Mama Fadhili, unajua unanichekesha. Yaani ninatamani nicheke sana lakini nakusikitikia. Uone unachoona tulichokosea sisi hapo kipi? Aswa tulichokikosea kipi?
Mwenyekiti, kweli mwanangu yuko kwenye hali ile. Kwani unaifanyia hivyo lakini? Eh?
Kwa nini mazungumzo yetu Mama Fadhili huyajui? Tunahitaji mtoto wako.
Tuliongea, tulishaweka wazi. Kwani mnamfanyia mwanangu hivyo lakini? Mnategemea niwe kwenye hali gani mimi mama yake? Mnategemea kwamba jembe langu mimi ndio ananiletea kila kitu. Mimi niishije? Mwenyekiti.
Haya tuli makubaliano. Tutekeleze wakati na muda kwa vitu tulivyovitaka.
Kwani msingemchukua wa kike? Kwani msingemchukua wa kike? Kwani mnichukulie jembe langu, msiri wangu, mwanangu kipenzi? Mnategemea
Hivi Mama Fadhili unajielewa wewe? Hivi unajitambua kweli?
Leo ndio maana nimekuja.
Unajielewa kama ndio maana ukafika. Kwanza niweke kibarakasha changu vizuri. Hivi Mama Fadhili, wewe unaona kwamba yule mtoto wako wa kike anawezekana? Anachukulika kirahisi rahisi unavyofikiria wewe?
Yule anawezekana yule.
Asalala. Yule hawezekani. Tushamfuata sisi. Ukifika pale, yani ukiingia pale unapigwa shoti utafikiri umepigwa na radi.
Sema shoti unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Namaanisha mtoto wako yule kashindikana. Mtoto analala na msahafu kwenye kifua chake. Ndio nikupashe Mama Fadhili na upashike uelewe.
Ha.
Haina hawa wala yeye hiyo. Huyu ndio mzuri kwetu. Ndio maana tukatoa huyu. Tena Mama Fadhili nakwambia usituchanganye. Wewe mwenyewe ulikubali kuingia kwenye chama hichi cha kidau chetu. Sasa leo inakuuma. Ulivyokuwa na sisi vya kwetu tulivyokuwa tunatoa vilikuwa vinatuuma kama kimetokuuma wewe leo. Na walikuwa wana msaada kuliko unavyofikiria wewe.
Lakini nimechukua kipaji changu nikimbilie wapi mimi?
Sisi vya kwetu vilikuwa vina vipenzi, sio vipenzi vyetu.
Mimi ningejua kwamba mtamchukua mtoto wangu akimuona nisingeingia huko. Nisingeingia.
Na siku zote majuto mjukuu Mama Fadhili. Fanya safari uende. Nenda bwana Mama Fadhili.
Hamna ubinadamu lakini hamna ubinadamu.
Nasema hakuna ubinadamu uwepo, haijalishi. Kweli.
Kuwa na huruma hata kidogo.
Nasema nenda Mama Fadhili, usini. Mimi sina huruma na swala hili. Allah! Unaona watu hawana akili hapa. Yaani sisi muda wote unaona tunakaa hapa tunakusubiria wewe mtu mmoja tu. Nenda bwana huko bwana wewe. Ukiona kwa mwali kunaliwa na kwa kungwi Mama Fadhili, yeye amekupita hayo.
Unajisikiaje sasa hivi?
Bado sijisikii vizuri kusema ukweli. Mwili wangu unauma sana bado.
Kaka, hii dawa ambayo unaitumia mimi naona haikusaidii chochote, kwa sababu kila siku unatumia bado mwili wako hauna mabadiliko yoyote. Kwa nini tusiende kwa baba ukapata japo dua kidogo, anaweza akakusaidia ukapona?
Hata siku moja sifikirie kwenda kwake. Mimi nitabaki hapa hapa na nitakufa hapa hapa nyumbani kwetu basi. Sio kwenda huko alikokuwepo yeye. Si umenielewa?
Lakini unajua kama yule ni baba yetu.
Yeye ni mzazi wetu, ataendelea kuwa mzazi wetu, lakini yeye alitukimbia sisi hapa akaondoka. Alafu nisikilize kwa makini, usije ukamwambia baba kama mimi naumwa. Ibaki kuwa siri yetu tu sisi wenyewe. Umenielewa?
Mwenzako nimekuja, lakini siko sawa kabisa.
Nini kinakusumbua tena?
Nyumbani kuna tatizo, kakaangu anaumwa sana, lakini kitu ambacho kinanishangaza, mama hataki kumpeleka hospitali, anampa tu dawa za mitishamba, halafu hataki nikamwambia chochote baba.
Usipoamua wewe utampoteza ndugu yako, na msaada wa ndugu yako ni wewe. Hasa kama mama hataki mdogo kaka yako aende hospitali, huoni utampoteza? Hasa acha ujinga, nenda kamwambie baba.
Kaka na baba wana ugomvi mkubwa, hata yeye pia hataki nimwambie baba chochote. Kinanivunja moyo.
Hata kama baba na mwana na ugomvi mkubwa kiasi gani, lazima baba awe na huruma juu ya mwanae. Yule ni mtoto wake tu. Kwa sasa hivi anahitaji msaada wa baba yake, na baba bila yaani sijui nikwambieje, ila acha ujinga, nenda kamsaidie kaka yako.
Bila ya wewe kuamua hapo, utakuja kumpoteza ndugu yako hivi hivi unaangalia.
Umenishauri jambo na nitalifanyia kazi, lakini nikienda kumwambia inabidi mtu yote asijue kama naenda kumwambia. Maana unamjua mama jinsi alivyo.
Sawa.
Ehe, vipi? Mbona uko hivi?
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo. Vipi, mbona sura yako iko namna hiyo?
Baba, nyumbani kuna matatizo.
Nyumbani kuna tatizo? Kuna matatizo gani?
Kaka anaumwa, ana hali mbaya sana.
Kaka yako anaumwa. Anaumwa tangu lini?
Inapaswa wiki.
Yaani mwanangu anaumwa wiki nzima unipi taarifa. Kwa nini?
Baba,
Kwa nini unipi taarifa kaka yako anaumwa?
mama hataki, alinizuia kuja kukupa taarifa.
Simesha kwambia ni mama yenu na kitu anatafuta. Mama yenu ana roho yangu.
Na hataki tumpeleke hospitali kaka. Anampa tu dawa za mitishamba.
My God. Hajakwenda hospitali wiki nzima. Mnampa mitishamba. Mwanangu, mimi na wewe iwe siri. Mimi mama yako kuna kitu anatafuta na mimi kuna kitu nitafanya.
Lakini baba usimwambie kama mimi nimekuja kusema.
Siwezi kumwambia. Mimi najua utafanya nini. Naomba nenda nyumbani. Pole sana. Asalamu alaykum.
Sina haja ya salamu yako.
Lakini salamu ni ya Kiislamu, unatakiwa kuitikia.
Sijaridhia kupokea salamu yako, huwezi kulazimisha.
Okay, namuuliza mwanangu Fadhili anaendeleaje?
Una mtoto anaitwa Fadhili.
Yes, my son.
Ungejua na mtoto angemwacha ukaondoka zako.
Wewe mwanamke unatafuta nini?
Hicho hicho anachokitafuta.
Ina maana mtoto anauma nisimuone.
Hata kama anaumwa hakuhusu. Si uondoke kamwacha, bwana, nimeshakwambia. Oh, changanya miguu.
Nyumba ya kwangu hii. Nyumba nimejenga mwenyewe unanifukuza.
Hey, hata Kobe ana nyumba babu eh. Nyumba, ona nyumba. Hii nyumba. Katika watu wa nyumba kitu utatoka mwenye nyumba. Hey, unachekesha.
Yaani leo unanifukuza kwa nyumba yangu.
Lo. Changanya koto zako, nenda zako.
Kama Fadhili atakwenda Lungumai, utafuatia wewe.
Lungumai ni wapi?
Utapajua.
Hey, ataanza yako na Lungumai na bado. Muone huyo.
Habari yako dada?
Salama tu za hapa.
Safi zotoka.
Nzuri kabisa.
Nimekuita dada yangu nikuulize, una taarifa yote juu ya Fadhili?
Hapana, sina taarifa yoyote.
Huna taarifa yote?
Ndio.
Mwanangu Fadhili anaumwa sana.
Toka lini?
Yaani ni waleo wa kesho.
Mimi sina taarifa yoyote.
Ana wiki sasa Fadhili.
Kwa akiwa na shida zake ndo anakuja mbio mbio kwangu. Lakini kwa masuala mazito kama haya ya ugonjwa amekaa kimya.
Yule mwanamke kanifukuza kama kuku, kana kwamba ile nyumba sijajenga mimi. Fadhili nimeshindwa kumuona, lakini nasikia hali yake ni mbaya sana. Nimefika mpaka pale nyumbani, nimefukuzwa kama kuku. Dadangu, inaniuma sana. Ni mtoto wa pekee ambaye namkubali. Pamoja na mambo yake yote nilikuwa nategemea ndio atakayeongoza familia yangu.
Sasa tunafanyaje kaka?
Mimi nadhani nenda kumwambie, kwa sababu wewe na yeye mnaivana. Endapo Fadhili atakufa, Kama Fadhili atakwenda Lungumai, basi ajue naye ataenda Lungumai. Siwezi kukubali, nipo tayari kwa chochote kile. Ima nitangulie mimi au atangulie yeye. Naomba nifikishie ujumbe.
Sawa. Mimi na mguu nikitoka hapa niende kwake.
Inaniuma sana dada.
Haya.
Inaniuma dada yangu.
Sure. Ngoja niende kaka.
Asante. Karibu lakini. Wa alaikum salam.
Vipi bwana Sheikh Matumbo?
Hali ni nzuri lakini sio nzuri.
Kulikoni?
Kijana wangu Fadhili. Fadhili ni mgonjwa sana. Fadhili anaumwa, anachanganya kichwa. Fadhili nampenda kwa sababu ndio kijana ambaye nilikuwa nategemea, kijana wangu wa kiume. Lakini Fadhili leo hii anaishia kwenye mikono isiyokuwa na hatia. Fadhili, kama nilivyokuambia, yule mwanamke ni mchawi na sasa hivi anaumwa Fadhili, sijui anataka kumtoa.
Pole sana. Pole sana. Mimi mwenyewe nilikuja kukutafuta. Nasumbuliwa sana sana sana. Kila siku napigiwa simu. Mnakuja kuoa lini? Mimi naambia kesho. Subirini kwanza kidogo, nikaja kutafuta. Siku hizi madrasa uji. Msikitini ndio upatikani kabisa. Nikaona haiwezekani. Acha kwanza nikamwangalia nyumbani kwake. Ana matatizo gani?
Nimekwenda kwa mama yake Fadhili. Mama yake anaongea mambo ya ajabu. Mtoto anaumwa na wiki nzima yuko ndani, tunagombana jinsi ya kumtoa kumpeleka hospitali, hataki mwanamke yule. Nakwambia yule mwanamke na roho yangu. Mwanamke yule anataka kuniua. Leo mtoto anaumwa, anakaa ndani kweli? Nimewaita watu chungu nzima kuja kunisaidia. Na ndio maana nikawa sionekani kabisa.
Sasa nikushauri kitu kimoja, sababu wewe ni mtu wa Mungu.
Na
Ni shekhe na sisi tunakuamini sana. Tumuombe Mungu. Tuswali sunna, tumuombee dua. Mwenyezi Mungu atatusaidia katika hilo. Unajua Mungu ndio kila kitu.
umenikumbusha jambo la msingi sana. Nilisahau maandiko matukufu yanavyozungumza. Yanaongea, yameweka bayana kabisa. Mungu anasema, nitakupimeni kwa mali zenu, kwa watoto wenu na vile vinavyowazunguka. Ni mtihani mkubwa. Naomba subira kwa Mwenyezi Mungu. Umenikumbusha jambo zuri sana. Shukrani shehe wangu.
Basi sawa, haina shida. Kama hivyo zingatia kufanya ibada. Basi hata siku moja moja Mwenyezi Mungu anapokufanyia wepesi uonekane basi madrasa.
Nashukuru sana kwa kunikumbusha.
Haya bwana, zingatia hilo.
Asante sana.
Endelea na ibada. Tumwachie Mwenyezi Mungu na tutafanikiwa. Hodi hodi. Hodi hodi hodi.
Karibu.
Shakaribia.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Habari za hapa?
Nzuri za huko.
Alhamdulillah, kwema kabisa.
Kwema kwema. Karibu sana.
Shenasi limemkuta?
Sheikh Nasuru hujamkuta.
Kuna tatizo kidogo.
Tatizo gani?
Sheikh Matumbo amefiwa na kijana wake wa kiume.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo nimekuja kutoa taarifa
Aha.
ile swala la ndoa tumesogeza mbele kidogo.
Basi sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo taratibu za maziko itakuwa muda gani?
Kuzika ni saa 10. Ila akija Sheikh Nasri usisahau kumfikishia maagizo haya.
Basi inshallah mimi nimekuelewa. Muda wa maziko tutakuja, tutajumuika wote kwa pamoja inshallah.
Haya, kwa heri.
Karibu.
Haya, haina taabu.
Hamna shida, tuko pamoja. Bwana Matumbo amepatwa na msiba mkubwa sana.
Unafiki matumbo. Yaani matumbo nyewe ndio watu. Watu wa kununa, minuno mikali au sio? Wewe umemtoa kikoya mwanao. Fadhili sisi mwenetu tumemweka nyuma mlango. Unaenda kamtoe tu mwenetu. Mimi si nakwambia.
Unajua inaniuma sana, jembe langu limekufa.
Ina
Unajua?
iya. Nyinyi si tumeloga? Nyinyi si ndio mweka Fadhili huko? Subiri, subiri nampiga Chimbaunye. Oya. Oya mwanangu Chimbaunye.
Peke yangu mimi leo.
Pale pale mwanangu Mbuyuni pale.
Kaka yangu.
Yaani kama utachelewa sana wewe tulia pale pale makaburini ndio njia yetu kubwa. Sehemu ya makalio ya kwangu mimi.
Kaka yangu umeenda wapi?
Yaani sehemu ya makalio yangu mimi peke yangu, ya mafuta mafuta. Mimi ndio nitakula hapo. Ninyi kuleni viwiko nini vingine vingine.
Mama kaka. Mwenzenu sina kaka tena jamani.
Yuko nyuma mlango, mimi nakwambia yuko nyuma mlango. Ninyi mmemtoa kikoya.
Kaka yangu mimi.
Mwanangu.
Mama kaka.
Mwenyekiti mwanangu kaenda. Mwenyekiti, tena mwanangu. Nilikwambia mwenyekiti, usimchukue Fadhili, namchukua.
Mama. Mama unaongea nini? Mama unaongea nini nani?
Mwenyewe akamchukua mwenyewe. Mwenyewe sio mimi, mimi nikataa mwenyewe kamchukua mwanangu.
Mama unaongea nini?
Kamchukua. Nilimwambia mchukue, akakataa, akachukua, akachukua.
Mama unasema nini mama?
Yaani Fadhili kaenda Rungumai, hana hatia Fadhili.
Yao yao. Unaleta za Konde Boy.
Siku zake za kufa zilikuwa bado wamemkatili.
Unaleta yao yao, unamalizia pale. Umemweka mwanao kikoya.
Wewe mwanamke, wewe.
Mimi nakwambia shende mwe.
Wewe mwanamke.
Hiyo live. Huyu mimi sina wachana, mimi na wachana wote.
Unalia kinafiki eh?
Huyu mimi mtani wangu.
Unalia kinafiki.
Huyu mimi mtani wangu.
Fadhili mwanangu.
Nilikwambia unaongea maneno yako binafsi. Mafadhili, nilikwambia unataka kumchukua Fadhili kumpeleka Rungumai.
Baba. Sio mapenzi yangu.
Mwanangu. Umeua mwanangu Mafadhili. Akijao. Niliwaambia ni mama yenu mchawi.
Baba usiseme hivyo kaka, kafa kwa mapenzi ya Mungu.
Ongea na Chimbaunye. Ongea naye Chimbaunye.
Mama, kwani kweli mama? Kweli.
Mwenyekiti ndo kanilazimisha, mimi sijikataa. Mimi nilikataa.
Mama umemtoa kaka. Mama umemtoa kaka.
Mama, mwanangu nakupataje tena baba?
Analia kinafiki. Wewe mnafiki mkubwa, muuaji wewe.
Mama, mama umemtoa kaka mama.
Mimi sikutaka.
Kaua.
Ni mwenyekiti.
Wewe na wewe Fadhili sisi mwenetu.
Mwenyekiti sijataka.
Njoo. Njoo ongea na. Njoo ongea na Chimbaunye.
Mama umemtoa kaka mama kweli mama.
Wapi unaenda? Wapi unakwenda? Umeweka nyuma mlango Fadhili, hapo Fadhili sisi mwenetu. Mwacha kamuonyesha Fadhili.
Hakuna.
Labda yupo huku.